Naomba wale wote watu wa Makongorosi mlio kule na watu mnaoishi huku niwakumbushe kidogo. Jumapili iliyopita nilifika pale kusikia kero mliokuwa nayo juu ya kulipwa fidia. Jambo hili wale mnaokumbuka, nilisikiza yale mambo mliyozungumza kama kero yenu, malalamiko yenu mliyowasilisha, niliyapokea na mengine niliyashughulikia pale pale kwa kuwasiliana na naibu waziri wa madini. Si kwamba wananchi mnakataa uwepo wa mwekezaji, nawashukuru sana kwa hili. Na siku ile niliwaeleza uwepo wa mwekezaji ni jambo jema, ni jambo ambalo linasaidia sisi kupiga hatua kubwa kiuchumi kama wananchi wa eneo hili na taifa kwa ujumla. Na nikawakumbusha uwekezaji wa wawekezaji kutoka nje katika sekta za madini na zingine ni jambo ambalo limeendelea kutekelezwa kwa kuzingatia sera za nchi yetu za PPP, kwa maana ya kwamba kushirikisha sekta binafsi katika kuleta maendeleo kwenye nchi yetu. Na tumeendelea kama serikali ya nchi yetu imeendelea kukaribisha wawekezaji kutoka nchi mbalimbali, lakini pia na uwekezaji wa ndani. Lakini jambo ambalo mimi pamoja na viongozi wenzangu na wananchi tunalikataa ni uwepo wa mwekezaji ambaye anabadilika kuwa mwekezaji adui. Tunahitaji kuwa na mwekezaji rafiki. Tunahitaji kujenga mazingira rafiki ya uwekezaji, na tunahitaji kuwa na wawekezaji kwenye sekta mbalimbali ambao wanaheshimu wananchi, ambao wanaheshimu haki ya wananchi wote, na ambao watafanya kazi zao kwa kujua kwamba wamewakuta watu, wameongea nao, wamekubaliana na wametekeleza yale waliokubaliana nayo sawa sawa, na siwepo mtu yeyote anayelalamika. Hatuhitaji kuona migogoro ikiwepo baada ya mwekezaji kuwa amekuja. Kwa hiyo kwa kuzingatia hilo, ndugu zangu, tumeendelea kujadili jambo hili kuhakikisha kwamba mwekezaji aliyopo afanye kazi yake bila bughudha, afanye kazi yake kwa kuzingatia misingi ya sheria ya nchi yetu na iliyowekwa toka tumeanza kuwakaribisha wawekezaji. Lakini kwa wakati huo huo asiwepo mwananchi ambaye wakati mwekezaji anaendelea, yeye anaendelea kupata shida, ardhi yake ikiwa imechukuliwa au mali yake imechukuliwa na akiwa hajafidiwa. Kwa jambo hili nilisema halikubaliki, nitalisimamia kuhakikisha wananchi wa Makongorosi pamoja na kijiji hiki cha Maji Moto wanapata haki yao. Sasa hivi tunaendelea, tumeunda timu ambayo inasimamia jambo hili kuangalia kila mtu ambaye pale Makongorosi anadai labda yuko duara lake hajalipwa, fidia haijafanyika, kuna mtu ameonewa. Sasa hivi tumeunda timu ambayo sasa itaongozwa na mwenyekiti wake akiwa ni Mheshimiwa Diwani. Mheshimiwa Diwani, simama. Niseme baada ya kumaliza ule mkutano pale Makongorosi, mwenyekiti wa kijiji ameonesha ushirikiano mkubwa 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 sana. Piga makofi tafadhali. Najua kuna watu ambao bado hawaelewi jambo hili vizuri, mtalielewa. Kwa mwenyekiti wa kijiji ameonesha ushirikiano mkubwa, amekaa pale ofisini kila siku na kila wakati, ameendelea kuhakikisha kwanza wanapitia upya watu wote waliokuwa wanalalamika pamoja na maduara ambao bado hawajalipwa. Huyu ndio mtendaji wetu na huyu ataendelea kuwa katibu wa timu ile inayoshughulikia mgogoro ule. Lakini tutakuwa na washauri wawili. Washauri wawili, no, kabla hapo tutakuwa na wajumbe. Wajumbe wa timu hii ni serikali nzima ya kijiji hiki. Waliopo hapo msimame. Wale wajumbe wa serikali ya kijiji simama. Hawa watakuwa kwenye timu hiyo. Wapige makofi tafadhali. Haya, ukiwaacha hawa, nimeona tuwe tena na wajumbe wengine ambao tuliona wanajua historia pale, wanajua machimbo yalianzaje, wamekuwa wanahusika kwenye nafasi mbalimbali. Wako, naomba mwenyekiti uje wataje hapa, nadhani unawakumbuka. Haya, wasimame wale ambao tumewajumuisha ambao wako nje ya serikali ya kijiji. Haya, wataje.
Kuna mjumbe mwingine ni mzee Mwisendi.
Yuko wapi Mwisendi? Simama.
Aisha hajafika, amepata dharura, amepata na msiba.
Mwingine? Huyo mnasemaje?
Alafu
Huyo mnasemaje? Haya, mwingine taja.
mjumbe mwingine ni Fanta Nyamako. Yuko wapi? Asimame.
Mjumbe mwingine. Haya.
Mjumbe mwingine ni Esther Ndege, yuko wapi?
Haya, huyo nimeondoa nafasi yake. Haya, taja mwingine. Mwingine.
Mjumbe mwingine ni Flavian Mwita.
Flavian yuko wapi? Flavian yuko wapi? Fabian yuko wapi? Fabian yuko wapi? Haya, mjui eh? Mwingine yuko wapi? Anaitwa Mea. Mnamjua? Mea yuko wapi? Haya, mwingine. Haya, Mea yuko wapi? Mnasemaje Mea? Haya, huyo tumemwondoa. Mwingine mtaje.
Mwingine Mtatiro Kemuhi.
Mzee Mtatiro yuko wapi? Mtatiro yuko wapi? Haya, Mtatiro simama, huyo mnasemaje? Haya, timu imekamilika hao, lakini hao watakuwa na washauri wawili. Mmoja mshauri ni katibu wangu wa mbunge, njoo hapa. Huyu atakuwa ni mmoja wa washauri wao. Haya, lakini mwingine nimechukua mwanasheria nitamlipa kutoka Musoma, atakuwa naye ni mshauri wa timu hii, kila wakikaa atakuwepo. Na mambo haya naomba niwaambie, kama kuna mtu anachezea wananchi achezee mambo mengine, sio swala hili. Maji moto wewe. Namweka mwanasheria, mambo yote yataandikwa kisheria na tutaweka sawa sawa, na atakayecheza tutamfunga kwa jambo hili. Maji moto oye! Na watu wanajanja janja, wako waongo, wako ambao malalamiko yao si ya kweli, wako wenye malalamiko ya kweli. Sasa timu hii itapitia, na huyo mwanasheria ambaye nimemchukua atakuwepo hapa, watafanya kazi hiyo, watamaliza. Wakishamaliza siku ya Jumatano watatengeneza yale mambo yote, yatawekwa, yatafungwa kisheria na yule mwanasheria. Alafu tutaita sasa Mchina pamoja na yule nani mnamuita Kahungwa, si Kahungwa eh? Haya, pamoja na watu wa madini pale Musoma watakaa pamoja na hii timu kuenda kupitia mambo haya na kukubaliana hawa watu wanalipwa hela yao lini, na watasikiliza taarifa itakayokuwa imeandaliwa na hii timu. Tumeelewana jamani? Jambo hilo mmeelewa? Na sasa siku ikifika siku ya Ijumaa, hii timu inapaswa kuwa imemaliza kukaa na hao watu na kila kitu, na sasa tuweze kufaili hayo mambo na yaanze kushughulikiwa kwa ajili ya watu wa kupata malipo. Tumeelewana ndugu zangu? Kama ni mambo kwenda vizuri ni hii nini? Ni hii timu. Kama mambo yataharibika ni hii nini? Hii timu. Mimi kazi yao ni kunipa taarifa wamefikia wapi. Tumeelewana jamani? Kwa basi naomba mkae. Hilo.